Matiti ambayo tunayapata kwa kununua. Tumeshanunua Uchina, tumeshanunua Uingereza ambako ni Amoena ambao ndio wazalishaji wakubwa, ambao ni ya bei inaanzia unakuta dola, umenunua kwa dola 50 hadi dola 99 kwa titi moja. Na matiti yale yana size tofauti tofauti. Na yakija hapa kwa sababu ya changamoto ya kwamba na sisi ni NGO, vipato vyetu sio kwamba tuna fedha kubwa, tunawaomba kina mama wanachangia kiasi kidogo cha fedha ili tuweze kupata nguvu ya kununua matiti mengine. Na umependa kujua kuhusiana na changamoto ya kina mama huko vijijini. Ni kweli ofisi yetu sisi ipo hapa Dar es Salaam, ndio ipo, lakini kuna nyakati ambapo tunaenda kuelimisha huko mikoani. Na kwa huko mikoani tunakoelimisha ndiko tunakokutana na hizo changamoto za kina mama. Na zaidi tumejikita katika kuelimisha watoto wa shule wa secondary school, lakini wale watoto tunapokuwa tumemaliza kuwafundisha na kuelimishana, wanapata nafasi ya kuweza kuongea na sisi kuhusiana na tatizo hili. Kwa hiyo kuna wengine wanatushirikisha, anasema jamani, mimi shangazi yangu mnachoongea ana kitu kama hicho, mimi mama yangu, mimi dada yangu. Na sisi tunatenga muda wa kwenda kuwafika, tunawafikia mpaka majumbani kwa wale ambao hawaishi mbali. Tukifika majumbani, tumekutana na changamoto kama hizo, nafasi ya kujificha. Kwamba sasa hivi kwanza kuna kunyanyapaa kwa sehemu tofauti. Kuna wengine tunakutana ye mwenyewe binafsi anajikana, ile denial, kwamba hataki hata kwenda kutibiwa, hataki hata kumshirikisha mtu, hataki, yani ni ile kama amejikana, inabidi apate mshauri wa kumsaidia. Lakini pia kutokana na kwamba watu wengine hawana ufahamu wa swala la saratani, kwa hiyo kweli kuna mwingine wamepata, tumekuta tunao hata wanachama ambao wengine wameangukia ndoa zao huko kwenye matatizo, tunao wengine wameangukia kwamba ndugu, kuna ile ya kusema amepata saratani, ni kama unaona ugonjwa huu utatumia hela nyingi sana. Kwa hiyo tumekutana na ambao kweli wamepata changamoto ya kwamba ndugu anakuwa hawako tayari kusaidia, lakini pia wapo ambao ndugu zao wako karibu sana nao, wanaohudumia kwa ukaribu sana, na wapo wengine ambao ni wanachama wetu na wana saratani wako tayari kusema mimi nina saratani. Kwa hiyo lipo, lakini bado swala la ufahamu bado ni changamoto.